Jitahidi sana kukwepa mambo kama haya yasiwafike. Lakini mashehe zangu wana matatizo makubwa, kwamba wakati wa ndoa fatha yao inatakiwa, lakini talaka kwa mwenyekiti wa mtaa. Haya tunayashuhudia, au talaka mahakamani. Lakini huo sio mwendo walioenda nao wazee wetu. Tunafanya haya, huu ni mwanzo. Kwanza kabisa nataka mimi, kabla hamjaulizwa, manake mimi na mimi ni muumini pia nina haki ya kuzungumza, sio? Kabla hamjaulizwa kwamba tuendelee au tusiendelee, mimi nasema tuendelee.
Takbir!
Nasema tuendelee kwa sababu, na si kwamba tunaendelea, ndo tunaanza. Hapa ni mwanzo. Hii kama ni mziki, huu ni bashrafu, kazi haijaanza bado. Kama kuna watu wanataraji kwamba tutafikia mahala tuache tuseme sasa basi, aisee, watakuwa na mawazo mabaya sana, kwa sababu Muislamu kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka pale atakaposhindwa, kwamba uhai umemtoka au kafikwa na hali ambayo sasa amekuwa tena hawezi chochote. Lakini kusema kwamba sasa tumetosheka, bado. Hilo la kwanza. Ndugu zangu, tuna kazi ndefu sana. Hapa tulipo tunatambaa, lakini tulitakiwa sisi sasa hivi tuwe tunafanya nini? Tunaruka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kisha tupa sifa hiyo, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sasa ubora utapatikana vipi ikiwa sisi Waislamu hatujimudu kielimu, hatujimudu kiafya, hatujimudu kiuchumi? Tutakuwaje bora? Vipi tutakuwa bora? Elimu yetu dhaifu, huduma za kijamii dhaifu, sisi wenyewe tulivyo hatueleweki. Tutakuwaje bora? Manake ubora una shuruti zake. Na siku zote ndugu zangu,